Ile ngoma ya Madee ambayo aliitoa Dulla Makabila, sasa ngoma yenyewe imetoka. E bwana, nawaambia ngoma imetoka. Unasikia hatari Danger ndio ngoma ambayo imeachiwa na Madee akiwa kama ndio mwenye nyimbo mwenyewe, na humo ndani amewashirikisha wasanii kibao. E bwana, nakwambia hili goma ni goma kali la mwaka. Yaani ni nyimbo ambayo imewakutanisha malegend wote ambao wanafanya poa zaidi na walikuwa wakifanya poa kipindi hiko. Yaani malegend ambao walikuwa wanafanya poa na sasa hivi wanafanya poa. E bwana, mle ndani yumo Juma Nature cha kwanza, yumo Sugu mwenyewe mzee wa kuwakalisha. E bwana, mle ndani yumo Sogi, mle ndani yupo pia yupo Afande Sele, wapo wasanii wengi kichizi mle ndani. E bwana, ili goma ni goma kali sana, kwanza kuanzia video, kuanzia nyimbo, kila msanii ameachia mistari ambayo ni mistari mikali. Ukisikiliza mle ndani, ukisikiliza mistari ya Dully Sykes, mistari fulani hivi kama haieleweki fulani hivi, bwana, unaambiwa danger hatari, danger hatari. E bwana, hii ni goma kali sana, naamini kabisa ni goma kali la mwaka huu hapa 2026. Kitu ambacho nimekifurahi kutoka kwake Madee ni uzinduzi wa miaka 30 ya Bongo Flava. Bongo Flava imeanzishwa na sasa hivi mwaka huu hapa inatimiza miaka 30 na tarehe 10 mwezi wa 7 inaenda kuadhimishwa ama kufungwa rasmi pale Mlimani City hapa hapa jijini Dar es Salaam. E bwana, hii siku sitegemei tu itakavyokuwa, yani sijapata picha bado. Unaambiwa kwamba msanii utakachokitaka wewe, utakavyotaka performance yako iwe, gharama zipo, wewe tu utoe taarifa zako mapema. E bwana, hii siku sio ya kuikosa kabisa. Kama hujalisikiliza hili goma, hebu upate time kalisikilize na kulitazama pia. Yaani ukilisikiliza peke yake kama vile haulienjoy zaidi, hebu kalitizame pia. Mle ndani kuna mistari ya Dully Sykes ambayo nimeipenda mimi, kuna mistari pia ya Sugu ambayo ameua zaidi, kuna mistari ya Madee mwenyewe kaiua zaidi, kuna mistari ya Sogi mwenyewe anakuambia yeye ni mkali toka enzi hizo, kwenye playlist ya mama yako hawezi akakosa kuwa namba 1. E bwana, ili goma ni kali sana. Sasa mimi ninachotaka uniambie hapo kwenye comment ni nani aliyemfunika mwenzake? Tunamuona humu, tunamuona Sugu, tunamuona pia Chidi Benz humu ndani, tunamuona pia watu wengi kinoma. Hebu niambie ni msanii gani ambaye ameua? Msanii gani ambaye ameua? Kuna Domokaya yumo humu ndani. Eh bwana, kuna wasanii ambao mimi nachoka. Kuna Mwana FA yumo humu ndani. Sugu anakuambia kwamba mimi na majukumu mengi, unaweza ukaniingia kiusanii ama kimheshimiwa. Wewe unataka vipi? Eh bwana, ingia hapo hivi kalicheki afu niambie ni msanii gani ambaye ameua zaidi. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, mimi naitwa Brother Mento, smart sana handsome, na hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media.